Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa kwenye peji ya Laika Music, mwanadada ambaye kwa sasa hivi inasemekana yuko na Harmonize kimapenzi. Laika pamoja na Harmonize inasemekana kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na hapa bwana Laika baada tu ya kuwa na Harmonize, naona kuanzia followers wameongezeka. Harmonize mwenyewe kamfollow hapa, naona Harmonize, lakini pia hebu ngoja nione hapa kama kuna mastaa wengine wa Tanzania wamemfollow. Hapana, naona ni peji za udaku tu, lakini Harmonize ndo kamfollow Laika Music. Hapa bwana Laika ameanza kuandika mpaka Kiswahili. Mara ya kwanza alikuwa anaandikaga tu Kiingereza na nini, lakini sasa hivi naona ameanza kuandika mpaka na Kiswahili. Hii yote inaonyesha ni kiasi gani, ni jinsi gani ambavyo hawa watu wameingia katika mahusiano na wenda wakawa katika mahusiano. Nisiseme wameingia, wenda wakawa katika mahusiano na Harmonize. Na hapa bwana ameposti picha zake akiwa na kama anapiga simu hivi, alafu na kuja na kusema kwamba mbona hupokei? Unaona bwana. Hii ndo post yake ya kwanza kabisa ambayo ameandika Kiswahili, anasema mbona hupokei? Na Harmonize hapa akaja akakomenti kwa Laika kwa kusema kwamba mtandao, akaweka emoji ya kulia na kushukuru. Unaona bwana. So Harmonize anasema mtandao baby unasumbua. Laika anasema mbona hupokei? Harmonize anamwambia mtandao baby unasumbua. Hapa baada ya hawa watu kuwa wameanza kukomentiana, huyu akaja akasema mzee, oh, you took double nationality. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasema president of big nyash Harmonize. Eti Harmonize ni rais wa wanaume ambao wanapenda makalio makubwa, so anasema president of big nyash. Huyu akaja akasema he, akaja akasema kwamba oh, huyu mrembo ni kutokea Rwanda. Huyu akaja akasema kwamba bro, wewe na shepu kuna big connection, kwamba unakula demu wangu brother. Huyu akaja akasema double nationality means ni Mrwanda by blood, lakini ni Uganda by citizenship. Kwa huyu mwanamke manake ni mzaliwa wa Rwanda japo anaishi Uganda, japo ni raia wa Uganda. Huyu akaja akasema kwamba ni huyu ni mtoto kutokea Rwanda, amezaliwa Rwanda huko lakini amekulia Uganda. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba mwandiko wa Harmonize kabisa huu, kwa sababu kwamba Makonde unatafutwa mzee, unatafutwa, uko wapi? Makonde kashikwa huko na Big Nyash. Huyu hapa anasema kwamba Makonde anatafutwa huku jamani. Huyu akaja akasema love it. Huyu akaja akasema Jolly so gorgeous, kwa sababu kwamba pokea mtoto wa nyumbani. Anasema kwamba huwa kwamba au kapata tetemeko, sijui maana gani. Okay, kwamba pokea mtoto wa nyumbani au kapata tetemeko. Yakaja akasema pokea Konde, mtoto umemwacha Unguja hapa. Watu wanamwambia kwamba Harmonize pokea simu mzee. Mtoto anakutafuta sana, umemwacha Unguja. Do. Hao ni watu jamani. Wamelipokea pia ili penzi la Harmonize pamoja na huyu mrembo ambaye anatokea Uganda, Laika Music. Ndo maana huyu mdada ana shape kubwa sana. Nilikuwa najua huyu kweli ni Mganda au anatokea wapi huyu? Mbona shape lake ni kubwa hivi? Lakini kumbe ni mtoto ambaye ametokea Rwanda. Unajua Rwanda kwa mashepu waga wa jambo. Ya, kwa mashepu Rwanda ni hatari. Na jamaa wanamwambia kwamba jamaa ndo umeamua kuchukua mtoto wa mataifa mawili, Uganda pamoja na Rwanda. Na by the way pia kulikuwa pia na ex, tuseme ni ex kwa sababu sasa hivi hawako tena pamoja, hawaonekani kuwa pamoja na wenda wameshaachana. Yule mwanadada ambaye anaitwa Yolo the Queen. Naye pia alikuwa anatokea Rwanda, lakini sasa hivi ndio hivyo, Harmonize yuko na huyu mdada anaitwa Laika kutokea Uganda, japo naye ni wa Rwanda huko huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, more beautiful, anasema kwamba love you baby. Akaja akasema Harmonize is no longer single again. Akaja akasema Laika anasema kwamba just tu kumbato lako na mimi nitapona maradhi yangu ya moyo. Akaja akasema ila Konde kanapenda vizuri walai. Ila Konde kanapenda vizuri walai. Kwa sababu kwamba my beautiful sister love you Laika. Akaja akasema sorry, piga tena ise. Akaja akasema atapokea tu sijali. Kwa sababu kwamba Konde Boy unatafutwa huku. Akaja akasema can I be a part of Laika's angel? Akaja akasema jamani tayari. Kwa sababu kwamba Konde Boy anasema kwamba Konde girl. Huyu akaja akasema Rwanda girl, Rwandan girl. Huyu akaja akasema kwamba this is Ugandan girl with a Rwandan heritage. How about that? Huyu akaja akasema kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti matangazo. Huyu akaja akasema kafesi Kanoria, sijui bana gani. Huyu akaja akasema kwamba oh, Konde Boy. Huu ni mwandiko wa Harmonize kabisa. Huyu akaja akasema kwamba awesome. Huyu akaja akasema so beautiful my. Huyu akaja akasema kwamba rudia tena kupiga. Huyu akaja akasema kwamba I don't believe I had a crush on Ann. Kwamba on Ann, akaweka emoji cha love na moto. Huyu akaja akasema kwamba you are cute. Huyu akaja akasema kapotea jamani. Sasa kwamba always beautiful. Always beautiful. Wanamwambia Laika.